Naitwa Karen au wengi wananijua kwa Akapiki, sababu mimi ni mtengenezaji wa biscuits na keki kama hizi unazoziona hapa. Natengeneza na bites kama hizi kama karanga. Napatikana Mwanza, Tanzania. Nimekuja hapa Kahama kwenye haya maonesho ya halmashauri ya wajasiriamali ili kujitangaza, kutangaza biashara yangu, kufunza watu ambao wanangependa kuwa wajasiriamali wa kupika na kuoka, na pia kutangaza biashara yangu hii ya nguo za watoto. Changamoto tunazozipata wajasiriamali ni support kubwa kutoka kwa serikalini, kuwahamasisha watu kupenda vya nyumbani, kununua vitu vilivyo vya nyumbani kuliko vya nje. Kama biskuti tuna uwezo wa kununua, kutengeneza sisi kama Watanzania, lakini watu wana prefer vya nje sana kuliko vya ndani. Kwa hiyo tungependa wananchi na serikali isupport sana uzalishaji wa nyumbani kuliko wa nje. Na wasii wa mama wanawake kufungua milango, kujishughulisha vitu vidogo vidogo. Maanake ukikaa tu inaonyesha kuwa umefunga milango yako. Hapa duniani milango ipo kwa kufunguliwa tu. Kwa hiyo nawashauri wajishughulishe, waje kwenye maonyesho kama haya. Kuna watu wanatengeneza shanga, urembo wa shanga, vitenge, kushona. Kama mimi hapa naoka biskuti, keki, karanga natengeneza.
Kwa majina naitwa Margaret Pasco Bernard, ni mwakilishi wa Salome Wig Point. Tunapatikana Kahama opposite na Gaprena Hotel. Salome Wig Point tunajihusisha na kutengeneza mawigi. Haya mawigi tunatengeneza wenyewe saluni kwetu, tunashona wenyewe mawigi original kabisa, tunauza kwa jumla na rejareja. Pia tunatengeneza vibanio, tunauza kwa jumla na rejareja. Tunashukuru sana, inatuwezesha wajasiriamali wadogodogo kuonyesha bidhaa zetu. Tunashukuru sana, tunaomba. Napenda kuambia wamama wenzangu majumbani, tusijibweteke, tufanye shughuli ndogo ndogo kama hizi, tutengeneze bidhaa ambazo unaweza kutengeneza na kuja kuuza kama hivi. Pia saluni kwetu tunatoa mafunzo ya ususi na urembo, yani makeup, kwa bei nafuu sana. Kwa wamama wajasiriamali, karibuni mjiunge katika saluni yetu, tufundishane jinsi ya kutengeneza mawigi original kama haya.
Mimi kwa majina naitwa Zilpa Jafeti, ni mjasiriamali, nimetokea mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Ninashughulika na utengenezaji wa bidhaa za urembo wa asili kwa kutumia shanga, lakini pia ninashughulika na utengenezaji wa mavazi ya asili kwa kutumia nyuzi. Kama ambavyo mnaweza mkaona, hizi ni nguo ambazo ninatumia nyuzi, natengeneza mimi mwenyewe. Ni kazi za mikono. Maonyesho haya yananisaidia kutengeneza mtandao, kujipatia wateja wengi zaidi, kwa sababu watu wengi wanafika mahali hapa na kujionea bidhaa nilizonazo. Changamoto tunazozipitia kama wajasiriamali pia ni nyingi, ikiwepo ukosekanaji wa mitaji, kwa sababu sisi ni wajasiriamali wadogo. Tuna ndoto za kufanya mambo makubwa, tuna ndoto za kuwa na viwanda, lakini hatuna mitaji ya kuweza kutufikisha pale tunapotamani.
Na kupitia business hizo pia wanaweza kucreate ajira kwa watu wengine. Kwa mfano tuna Mamu na pia mtahojiana naye, ameweza kucreate employment kwa watu wengine. Ni badala sasa ya kutegemea ajira mgodini, mjasiriamali ana create employment pia kwa wengine. Kwa hiyo tunajitahidi sana katika hilo, na sisi kama mgodi tunajitahidi kufanya kila namna ya kuweza kuwawezesha, kufacilitate ili waweze kufikia hatua nzuri zaidi.